Kwa sababu kila mtu ana kipimo chake kinachopima Ukristo wako. Kila mtu, mazingira yako yanakupima kwamba ni kweli, are you serious au unatania? Kila mtu. Ndio maana dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Kuna wakulima ambao jembe halijakaa hivi, limekaa hivi. Yaani limekaa mkao wa kukwangua kwa mwenzake. Yaani analima na kuangua kwa mwenzake, anakata shamba la mwenzake. Alafu na yeye akisikia kibaka aliyekimbia na simu, anasema vibaka hawa. Wakati na yeye ni kibaka wa udongo, anabaka udongo wa wenzake, anakata, analeta, anakata. Na wewe ni mwizi, mbinguni wanakujua ni mwizi wa udongo. Unaharibu mashamba ya watu. Unaharibu viwanja vya watu. Kiwanja chako kilikuwa kidogo, huyo mliyepakana anafanya kazi Mwanza, anafanya kazi Mbeya, anafanya kazi mbali. Wewe amekuacha hapo, anajua niko na mtu wa Mungu analilindia shamba. Kumbe unahamisha maua, unakwangua, unahamisha maua, ulikuwa na kiwanja hivi, saa hizi kanatosha nyumba mbili. Hivi mwenzetu una kiwanja gani kinakula nini mpaka kinanenepa, mpaka kinaongezeka? Una ardhi gani inayokuwa wewe? Alafu tukisema wezi, na wanasema kweli, wanaobomoa vibaka, wanaoiba kwa kweli wachomwe moto. Wakikimbiza mwizi na wewe unatoka na panga, kamata mwizi, kamata mwizi. Mbinguni wanasema mwizi anafukuza mwizi, man, kwa sababu wote ni wezi. Wewe ni mwizi wa udongo, wale wengine ni wezi wa simu. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wizi wa kukata nyaya kwenye madirisha. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wanaiba ng'ombe za watu, wanaiba mbuzi za watu. Wewe uko kwenye kitengo cha wizi. Amen. Unaishije na uwanja wa jirani? Unalimaje kwenye mashamba yako? Alafu ngoja nikwambie kitu ambacho huelewi. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba unajua Mungu sisi anatubariki na vitu vyetu vyote. Kila kitu kilicho kwenye himaya yako kinabarikiwa. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Unajua watu wanafikiri anaposema mimi na nyumba yangu ni mke na watoto tu. No, hata vitu vyao. Kwa sababu wewe mwana wa Mungu umebarikiwa wewe na vitu vyako. Sasa kama wana wa Mungu tunabarikiwa mpaka vitu vyetu tunavyovimiliki vinakaa katika baraka. Kinyume chake wana wa shetani na wao wanalaaniwa yeye mpaka vitu vyake. Maana yake na mashamba yake yamelaaniwa, ameyazindika madawa, amefanya kitu. Kwa hiyo anaishi kwenye laana. Sasa mwana wa Mungu unakataje udongo wenye laana kupeleka huko kwenye baraka? Ndio maana tangu umeanza kulima vibaya mazao yameshuka. Unaanza oh, mbolea, sijui minjingu, sijui vitu gani. Minjingu ni moyo wako. Unalima vibaya. Unaanza kuchafua viwanda vya watu kwamba hii mbolea hii haifai, hii mbolea haifai. Mbolea ya kwanza ni moyo wako. Unalimaje? Sisi ni wana wa baraka. Unapoendelea kuwa mwizi wa udongo uliolaaniwa, unalaani mpaka udongo wako. Wewe hujaona tangu umeanza kuiba vyombo vya watu, mara umebeba sahani, mara vijiko kuleta kwako, unabeba maroho bila kujua. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Najua watu wa Dar es Salaam hii haiwagusi, lakini nasema na watu walio mikoani wakulima, nasema na watu wanaotusikiliza kwenye redio, nasema na watu ambao wanatusikiliza YouTube, wanafahamu wanavyochakachua mashamba ya watu. Mwingine anazumu kabisa kiwanja cha mtu kabisa, anajua kabisa kiwanja hiki sio cha kwangu, lakini anatumia power ya pesa alizonazo, nguvu ya umaarufu wake, anadhulumu kiwanja cha mtu. Rafiki, ukimdhulumu mtu masikini, Biblia inasema unashughulika na Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye baraka, ndiye mwenye kulinda watu wake. Unadhulumuje? Kwani unadhulumu mtu masikini? Unanyang'anya kiwanja chake, unanyang'anya sio vitu gani vyake, unanyang'anya kwa sababu tu una pesa zako. Rafiki, yuko Mungu asiyedhulumika.
Na huyo masikini akilia kilio cha imani kinaenda moja kwa moja mpaka kwa Jehova, kinaenda moja kwa moja kwa Mungu wetu. Na Mungu akishuka kumtetea huyo mnyonge itakuwa mbaya. Amen. Umenielewa? Nataka kesho tuendelee na hatua nyingine. Nilitaka leo tujaribu kudefine uwizi ni nini, ili ujipime kwenye mazingira yako. Uko salama